Matumaini yangu kwamba umzima wa afya, mtazamaji wa NEC TV, ni kukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali au habari mbalimbali zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame. Leo ni siku ya Jumanne ikiwa ni tarehe 12 mwezi huu wa Juni mwaka 2018, tukufahamisha habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho zikiandika habari za michezo na burudani. Karibu sana. Tunaanza kulikamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa kwanza, lakini kumbuka mtazamaji wa NEC TV, tutakuletea dondoo kama ilivyo kawaida kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Kwa hiyo usisite kujua ni nini ambacho kitazungumzwa katika siku hii ya leo kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Habari Leo katika ukurasa wa kwanza linaandika habari inaongoza ikisema bajeti ya 2018 2019 Afrika Mashariki yajikita maeneo manne. Habari ikiongoza gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema mali za viongozi kuhakikiwa kwa kuziona. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma itaanza kuhakiki mali za viongozi wa umma kwa kuziona na si kwa nyaraka pekee, ambapo itaangalia magari, mashamba, nyumba, madeni na mali nyingine zilizoainishwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. ATCL kutinga anga za Uganda na Burundi. Habari njema hiyo kwa ATCL. Mikakati bomba la gesi kwenda Uganda yaanza. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Leo ni toleo la Afrika Mashariki na kuna habari picha hapa ikionyesha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akiwasili kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC kufungua mkutano wa kimataifa unaohusu masuala ya jinsia na mahakama Afrika ulioandaliwa na mahakama ya Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia jana jijini Arusha. Wengine hapa wanaonekana Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa huyu Palamagamba Kabudi. Ni habari picha ikionekana katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Habari Leo. Pembeni nikamate gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikisema Ndugai aagiza uchunguzi sakata la mzazi ni yule aliyejifungulia kituo cha polisi, aipa kamati ya bunge kazi ya kusaka ukweli. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Habari nyingine inasema stika za TRA kwenye pombe feki za ibua mazito. Ni habari nyingine hiyo ikiandikwa. Nyingine ikisema mvua ilipozua mgogoro wa wananchi madereva bajaji wilayani Ubungo. Korea Kaskazini ilivyoihenyesha Marekani kwa miaka 64. Ni habari ikiandikwa kutoka habari za kimataifa hizi. Na habari picha hapa inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza. Jamii Forum yasitisha utoaji huduma, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Wakala wa maji vijijini unakuja, ni habari nyingine ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Liweke pembeni gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari inasema serikali kuwasaidia wenye wake wawili, usiri wateja wa ponza mtandao Jamii Forum. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Nipashe. Hatima ya ufisadi wa BOT mezani, ukawa wa mvaa msajili na soko kuu Kariakoo linavyokufa taratibu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kunaonekana habari picha hapa, waziri wa fedha na mipango Philip Mpango akipokea mfano wa hundi kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa NMB Ineke Bussemaker jijini Dodoma jana, ikiwa ni gawio la serikali kutokana na hisa zake katika benki hiyo. Katikati ni msajili wa hazina Athumani Mbutuka. Habari yenyewe inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana hapo katika ukurasa wa mbele. Gazeti la Mtanzania ni kamati kwa sasa. Katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari kubwa ikisema uchunguzi mkubwa mali za vigogo wote. Ni habari ambayo tayari tumeshakueleza katika magazeti yaliyopita. Bunge kumhoji mwanamke alijifungulia kituo cha polisi. Msajili akana kumpa ruzuku Lipumba. Arusha mpira hazina. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Rais Trump Kim Jong Un ana kwa ana, ni habari ikiambatana na habari picha ikionyesha viongozi hao tunaweza kuwaita mahasimu kwa kweli, kutokana na uhusiano wao ulikuwa unatetereka, lakini kwa sasa wameshakutana na inasemekana jana wamefanya mazungumzo ya faragha. Kwa hiyo natumai mambo yatakwenda vizuri katika uhusiano wa Marekani na Korea ya Kaskazini kama Inavyoonekana hapo gazeti la Tanzania katika ukurasa wa kwanza. Gazeti la Uhuru, la Jamhuri kumradhi, mtazamaji wa NEC TV, linaongoza katika ukurasa huu wa kwanza, habari ikisema maisha ya Maria na Consolata yakiandikwa katika ukurasa wa pili, 12 na 13. Hotuba ya waziri wa fedha na mipango iko ndani, na waziri mkuu alinunua shule kihalali asema meneja, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Jamhuri, na inaonekana hapo habari picha ikimuonesha marehemu Maria na Consolata. Katika ukurasa wa mwisho, katika ukurasa wa kwanza kumradhi wa gazeti la Uhuru linaongoza na habari ikisema Mbowe wenzake wa kwa Kigingi, mahakama ya Goma kutupa baadhi ya mashtaka. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. NMB atoa gawio la bilioni 10.1 kwa serikali, ni habari kutoka huko Dodoma. Tumeshaiona habari yake picha ikiandikwa katika kurasa za magazeti yaliyopita. Samia asema umasikini chanzo cha wanawake kukosa haki Afrika, na habari picha hapo inaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na machifu kutoka mkoa wa Mbeya nje ya ukumbi wa bunge mjini Dodoma jana. Jamaa amesahau huyu kwamba ni jiji la Dodoma sasa. Habari picha hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. JPM amteua mwenyekiti Baraza la Taifa la Ushauri wa Ardhi. Ni habari nyingine imeandikwa kwa kidokezo juu kabisa hapo katika gazeti hili la Uhuru. Nikamate gazeti la The Daily News katika ukurasa wa kwanza gazeti hili lina habari inayosema viongozi 900 kuchunguzwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikiongoza gazeti hili la Daily News. Katika ukurasa huu wa kwanza vile kuna habari nyingine ikisema mambo yanayohusu wanawake na watoto yaangaliwe kwa makini. Ni Mama Samia Suluhu Hassan, makamu huyu wa rais, ameitaka mahakama kuangalia kwa makini mambo yanayohusu watoto na wanawake. Ni habari hii bila shaka imetokea huko mkoani au jijini Arusha. Ni gazeti la The Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Niliweke pembeni gazeti la Daily News, likamate gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza. Gazeti hili kuna habari ikisema madeni ya nje yanapungua. Ni habari ikiambatana na habari picha ikimuonyesha naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji akionekana katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen. Habari nyingine ikisema Ndugai amrisha uchunguzi ufanyike kuhusiana na mwanamama ambaye alijifungua nje ya kituo cha polisi huko mkoani Morogoro. Hili ni gazeti la The Citizen kama linavyoonekana hapo. The Guardian katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili linatoka na habari ikizungumzia mgogoro wa IPTL unawaweka wafanyakazi katika hali ngumu. Inaonekana IPTL iko katika mgogoro na wakati wamiliki wapya wakipambana kusahau yaliyopita. Hii ni habari ikiongoza gazeti hili la The Guardian katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili, na vile vile kuna habari nyingine ikisema wadau wa sekta ya kilimo biashara Afrika Mashariki waomba serikali iwaongezee fedha katika sekta hiyo. Ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian, na vile vile habari inayomhusu makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan inapatikana katika ukurasa huu wa kwanza kama inavyoonekana gazeti hili la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, twende sasa katika habari za michezo na burudani ambazo zimeandikwa katika kurasa za mwisho za magazeti haya kama nitakavyokusomea, nikianza na gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo. Kuna habari ikisema Yanga msimamo mkali Kagame, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu, na kuna habari picha hapa ikimuonesha kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Clement Sanga akiteta jambo na mkuu wa klabu hiyo, katibu mkuu wa klabu hiyo Charles Mkwasa. Simba maji yalizidi unga, ni maneno haya si ya kwangu, yakiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili, ni kutokana na kushindwa kupata ubingwa wa michuano ya Sport Super Cup ya huko nchini Kenya. Shahidi amtaja Mwesigwa, Mwakyembe aikabidhi rungu BMT. Ni habari ikiandikwa kwa upande wa michezo gazeti la Uhuru. Gazeti la Jamhuri kwa upande wa michezo, Ghana yaivunja GFA kwa rushwa, ni habari ambayo ikizungumzia tuhuma za rushwa ambazo zilikabili viongozi kadhaa wa soka la nchini Ghana. Gazeti la Mtanzania kwa upande wa michezo, kocha Simba asema Gor Mahia imetupa changamoto. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Salah aibua hofu mpya Liverpool.
Lil Kim azongwa na madeni kila kona, ni habari hii ikimweleza mwanamuziki huyo bila shaka wa uko ughaibuni. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe, Simba Sports Club kushusha mastraika wapya, yakiri wao na Yanga walipeleka vikosi dhaifu Kenya kutokana na kubanwa. Sasa Simba imebanwa na nini? Labda Yanga tunaweza kusema kwamba ilibanwa kutokana na michuano mbalimbali inayokabili, lakini je, Simba ilibanwa na nini zaidi ya kwamba walikuwa wanamaliza michuano ile na kwenda kupumzika? Haya ni maneno yangu tu hayo, mtazamaji wa NEC TV. Kamati ya Tarimba kumjadili Zahera ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Bali asema Bayern msijisumbue, mimi bado niko Real Madrid. Hii ni gazeti la Nipashe kwa upande wa michezo. Gazeti la Mwananchi, vigingi vitatu kwa Tarimba Yanga, kocha Gor Mahia aipa Simba Sports Club masharti haya, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Inaonekana labda kocha huyu Simba wanamnyemelea nyemelea. Naonekana hapa katika habari picha Philippe Coutinho akifunga moja katika mabao matatu ambayo Brazili iliyapata katika mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Austria katika michezo ya kirafiki ambayo inahitimishwa jana na juzi. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo michezo, Tarimba aanza mkwara, Yanga warushiana mpira. Ni viongozi wa Yanga wanarushiana mpira kutoa ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mmoja wa wajumbe wake aliyewahi kutangaza mwenyewe kuwa sio mwanachama kuwa miongoni mwa majina yaliyoteuliwa kuunda kamati ya usajili. Haya, kocha Kerr aiponda Simba. Ni kocha huyu ambaye alikuwa akifundisha Simba, inasemekana amefungashiwa virago. Diamond Platnumz haishi vituko, Salah bado hayuko vizuri. Ni habari hii mashabiki wa Liverpool watakuwa wamepokea vibaya sana. Mimi kufikia hapa, mtazamaji wa NEC TV, niseme sina la ziada kutoka hapa katika meza ya magazetini leo katika siku hii ya leo, lakini wakati nikihitimisha basi kaa tayari kuweza kupata dondoo ya kuhusiana na uchaguzi kutoka hapa NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.